Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wote huu inasema kiongozi wetu, katibu mwenezi wa BAVICHA Twaha Mwaipaya, eti alizungumza maneno haya na ndio mwanzo wa sakata lote hili. Kwa ambao hawajaisoma, nisome maneno aliyozungumza Twaha, alafu nitayazungumza maneno hayo. Barua hii anaandika mtu anaitwa Sisti Nyahoza, makamu wangu anamuita Shosti. Sahihi kabisa makamu. Anakoti mambo kadha wa kadha, maneno ya katibu mwenezi. Katibu mwenezi sio mwimba kwaya, huyu ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema BAVICHA. Hatumtegemei akatoe kauli za mapambio. Tunataka akitoa kauli siwaamshe vijana, zikiamshe chama, ziwaamshe watawala, wasikilize Watanzania wanasema nini. Ndio kazi yetu sisi chama cha siasa. Sasa sikilizeni niwasomee kauli za Mwaipaya, afu dunia itafakari kwamba kwa kauli hizo za Mwaipaya ambazo hakuzisema sirini, kasema hadharani, ili wakusikia wasikie, warekebishe mambo kabla mambo hayajawa mambo. Akitokea mtu akakuon in advance, huyu mtu anakutakia mema. Hupaswi kumkondemu kwa kueleza hisia zake, kwa kuelezea hisia za baraza, na sio hisia za baraza peke yake, ni hisia za Watanzania walio wengi. Maneno ambayo msajili anayatumia, anasema maneno yaliyotumiwa na kiongozi wa chama chenu katika video hiyo kwamba, ananukuu, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Haikuwa siri, kasema. Na sio mara ya kwanza tunakutana. Mwaka jana tumekutana Mwanza, mwaka juzi tumekutana Shinyanga. Kuna siku mahususi tatu ambazo chama hiki kinazitumia kuadhimisha mambo kadha wa kadha. Siku ya wazee duniani, mwaka jana tumefanya Zanzibar. Siku ya wanawake duniani, mwaka huu tumefanya wapi? Dodoma. Mwaka huu tumefanya Dodoma. Wamekusanyika wanawake zaidi ya 5,000 Dodoma. Mwaka jana tumefanya Kilimanjaro, maelfu ya wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani. Sasa Mwaipaya anasemaje? Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Siku hiyo ni siku ya kwenda kuweka hatima ya Tanzania. Tupo serious sana na jambo hili. Vijana wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunakwenda kuacha uteja wa serikali na kuweka maazimio. Kuweka nini? Maazimio, sio action. Kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno yanayolaaniwa ya Mwaipaya. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali na hofu inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, yametokea Nigeria, yametokea Uganda, hii pressure itakuwa na itaongezeka. Wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumiza sio solution.
Kenya walipuuza maneno ya Gen Z. Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua. Wala sio vyama vya siasa vilichukua hatua Kenya, ni wananchi wenyewe. Uongo kweli jamani? Tunawaambia Tanzania haitakuwa tofauti kama CCM haitabadilika. Hilo walielewe, sio mabomu, sio jela, sio vifo vitakavyoturudisha nyuma. Tunaitaka serikali iwasikilize Watanzania basi.
Swahili Villa in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa. DMV, DMV,